CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Ikiwa kama tuna wastaafu wetu hapa, mara nyingi tukifanya uhakiki wa mkoa Mjini Magharibi tunawaita pale Kariakoo, wengine Mahonda, wengine Dunga, wengine si kitu gani, wengine Kinduni na Pemba na maeneo tofauti. Sasa wengi watu wazima pale wanakuja ndio wanalalamika, anakokaa mpaka kufika pale, changamoto ya usafiri, anakuja pale jua kali, na tunaona ile hali. Sasa tukasema tuondoe sasa ule usumbufu, ni bora mstaafu sasa ahakikiwe kwenye shehia yake. Tunajua labda jimbo moja pengine lina shehia 4, 5, 6. Kwa hiyo mstaafu basi atoke tu nyumba hii aende kwa sheha. Sheha mwenyewe atapanga utaratibu, au tutakaa naye sheha na wastaafu tutapanga nao utaratibu mzuri, bora mstaafu afanywe uhakiki kwenye shehia yake. Sasa tutakaa na tutashauriana, je, tufanyeje? Sisi tuna mawazo ambayo tunayo, tutaleta kwenu, lakini na nyinyi mtatuambia ule utaratibu mzuri, kwa sababu tunajua mazingira ya sheria yenu, tufanyeni A B C D ili sasa tuondoe huu usumbufu wa watu sasa kuja kama Kariakoo au kuja kwenye hizi vituo vyetu. Lakini kuna taasisi mbili za serikali moja ambazo zinalipa mafao. Kuna Wizara ya Fedha inalipa pensheni, na kuna ZSSF nayo inalipa pensheni. Lakini tunafanya uhakiki siku tofauti. Na pensheni zetu zinalipwa siku tofauti. Tunataka sasa tuzikusanye zote pamoja, kwa sababu unakuta leo ZSSF anafanya uhakiki wa staafu kwa wale ambao wanalipwa pensheni labda Kariakoo, baada ya mwezi wa miezi miwili wastaafu wale wale wanafanya uhakiki na Wizara ya Fedha. Sasa kwa nini? Sasa tukasema tukae na wenzetu Wizara ya Fedha wapo. Tumeanza safari hii, lakini tutaboresha zaidi, wastaafu wote wafanyie uhakiki kwa wakati mmoja na kwa siku moja. Kwa hiyo ikiwa mstaafu tena kwa sheha leo atafanya uhakiki wa ZSSF na atafanya uhakiki wa Wizara ya Fedha. Lakini tunategemea kuzungumza na serikali ndio uhakiki wote bora ufanywe na ulipaji wa pensheni wote bora ufanywe na taasisi moja. Sio ile mtu ZSSF zishaingia, no, Wizara ya Fedha bado.
Sana. Kwanza naitwa Ali Abdallah Kidemere, sheha wa shehia ya Miembeni. ZSSF walikuja wakatupa elimu ya jinsi gani wastaafu ambao wanaishi ndani ya shehia wale wastaafu ambao wanaishi ndani ya shehia wanapofariki tuwafanyie registration. Kwa hiyo na sisi kwa bahati nzuri ile elimu waliotupa tumeitumia ndani ya shehia zetu. Wale wastaafu wengi ambao wamefariki huwa tunawapa elimu wananchi wetu wawaelekeze kuja kwa masheha kuleta taarifa. Hilo ndo lilotufanya sisi tufanikiwe na kuweza kuwapata wale wastaafu ambao wamefariki na kuweza kuandika na kupeleka kule ZSSF. Lakini zaidi tunakuwa na vikao vya shehia. Hivi vikao vya shehia huwa tunapeana elimu kwa wananchi ambao wale wastaafu wa ZSSF ambao wanaishi ndani ya shehia ya Miembeni wawe tayari kwa wakati wowote ambao wakiona mstaafu amefariki kuleta taarifa kwa sheha na kuweza kuipeleka ZSSF kuweza kuondolewa katika orodha ile ya malipo. Hilo ndo tunalolifanya kwa sasa.
Unaambia nini sasa wanajamii?
Wanajamii waendelee kupata elimu hii kwa sababu kila kitu kinahitaji elimu. Hakuna kitu kizuri kama elimu, kwa sababu unapompa elimu mwananchi ndio atakavyoelewa. Na sisi ndani ya shehia yetu ya Miembeni tunawapa elimu wananchi wetu na kuweza kuyafuatilia haya. Kwa hiyo tutazidi kuwapa elimu zaidi ili tuweze kupata mafanikio zaidi.
Kwa majina naitwa Martina Rafaeli Daniel, ni sheha wa shehia ya Fuoni Kipungani. Kwanza kabisa tunashukuru sana ZSSF kwa kutuandalia mafunzo haya. Mafunzo haya tuliopata leo yanatufanyia ubora wa utendaji wa kazi zetu za kila siku. Lakini pia tunawashukuru sana kutuandalia mfumo wa barua kwa wananchi, ambazo barua hizo kila sheha na imani akitoa kwenda ZSSF zitakuwa zina mfumo mmoja, ambacho kitu kinakuwa adhimu sana katika taasisi nyingine. Kila sheha na uandikaji wake wa barua. Kwa unakuta sheha huyu kaiandika iko vizuri, lakini sheha huyu kaiandika ndio kaiandika kwa kuwa imefika na watu wameitambua. Lakini kutupa huu mfumo manake umetufanyia utendaji mzuri, umetupa uimara na utekelezaji bora katika huduma zetu za kila siku.